Karibu tuzungumze na washabiki wa Young Africans, Mama Manji, kuelekea katika mchezo wao wa Marumo Gallants. Hii ni nusu fainali bana kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka Young Africans ndio timu pekee kutoka Tanzania na ukanda wa CECAFA ambaye anapeperusha bendera kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Atuambie tu fainali wanaenda, lakini Marumo Gallants wao wanamchukulia kama mpinzani wa aina gani? Na Jumatano Benjamin Mkapa kama kawaida yake tutamshuhudia pale mapema. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma kamera ni Nixon Bonbon na hii ni Ayoma Media. Karibu. Mamanji, vipi mamangu?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaniita Mama Manji, unaweza kuniita Mama Garibu, wote watoto wangu. Wote watoto wangu.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Baridi la kileleni vipi huko kwenye NBC?
Baridi la kileleni yani sasa hivi natetemeka, ndio maana umenikuta nimevaa koti sasa hizi. Koti la Yanga Afrika nimelivaa kwa sababu ya baridi ya kileleni huko. Niko juu katika timu zote za Tanzania, niko juu. Ukienda timu zote za nje ambazo nacheza kimataifa bado niko juu. Kwa hivyo niko kileleni naangalia watu kwa chini, alafu mimi niko juu ya mlima.
Huku una nusu fainali ya kombe la Azam Sports. Mtani kaachia ngazi huko.
Mtani naonekana yeye kombe lake sasa hivi ni ndoo za kuogea. Ndo nani ya ndoo zake.
Imekuwa hayo tena.
Ndoo za kuogea zile anavyobeba kwenda chooni, sijui kama anaoga vipi, yani ndo zao sasa hizi.
Unamwambiaje kwa msimu huu pengine hana chochote ambacho amekipata?
Mimi na kila siku nakuwa nakwambia kama ukinisikiliza, wale hawana timu. Wale hawana timu. Yanga Africa walishai kufukuza ile akina Juma Balinya ile. Wakatolewa watu 11. Watu wakatucheka, wamefukuza kikosi watu 11, wamemchukua Balinya sijui wamemchukua Uganda. Kumbe tulikuwa na maana yetu. Wakaja wakafukua, yani pale sasa wakina Yonda ni pamoja na kina Yonda ni watu 11 walitoka. Ikaja tena, ilivyokuja tena tukatoa tena watu 6. Tukafukuza, tukaonekana kama vile kama tumefanya nini? Hatuelewi kitu. Kumbe tulikuwa tunakisuka kikosi. Kwa hivyo wenyewe kwa watu akina Boko wanaona kama dhahabu, wataishia hivyo hivyo kila siku. Hawataishia hivyo hivyo.
Utaishia hivyo hivyo.
Wenyewe hawana hela za usajili wale. Si umemsikia nani yule Moses Phiri? Kagoma kwa sababu hela usajili hajamalizia. Ukija Manula kagoma, hela usajili hajamaliziwa. Kumbe ulijui?
Za ndani unanipa.
Nakwambiaje mimi najua vitu kulikoni wewe.
Acha utani.
Na wauza jezi wa Simba nakaa nao kabisa. Wanatukana kabisa viongozi wao. Wanawatukana kabisa viongozi wao, wanasemaje? Manula hajamlipa hela usajili mpaka leo hajamaliziwa. Ndio maana kagoma. Ukija Moses Phiri mpaka leo hii hajamaliziwa hela, ndio maana kagoma. Hakuna mgonjwa, kuna nini? Wamalize hela za usajili za watu. Wamalize hela za usajili za watu. Wamewaahidi watu hela za usajili alafu hawataki kuwapa. Manula huyu hapo kawagomea. Moses Phiri huyu hapo kawagomea. Sisi kama Yanga Afrika, Yanga timu, Yanga umoja, umoja kama umoja wa kimataifa, hakuna mchezaji anayedai Yanga.
Unanidai.
Hakuna mchezaji anayedai Yanga. Yanga ina hela, Yanga ina fedha. Yanga ndio kila kitu. Katika timu za Tanzania Yanga iko juu. Kama tulivyokuwa tuko juu kwenye kileleni kule, alafu baridi unatupiga, alafu tutatetemeka.
Tetemo tu.
Habari ndio tunatetemeka tukiwa juu ya kileleni. Tuko juu ya kileleni kule, tumekaa juu ya kileleni tunatetemeka kweli kweli.
Zimesalia mechi tatu, lakini hapo mnataka mechi moja tu mfanye jambo lenu, mtangaze mabingwa.
Sisi hakuuliza makofi polisi. Kuna nakwambiaje mimi nampiga mtu namaliza nabeba kombe langu.
Mara nyingine tena.
Wenye ndoo za kuogea chooni wataisha hivyo kubeba ndoo za kuogea chooni, hawaendi kokote.
Mamaji, Jumatano tarehe 10. Jumatano mna mechi ya nusu.
Jumatano mimi naona kama nacheza na Singida tu.
Acha utani.
Jumatano naona kama nacheza na Singida. Hapa nyumbani naona kama nacheza na Singida. Hivi nacheza kimataifa? Ya kimataifa ile naona kama Singida.
Marumo.
Marumo naiona kama nacheza na Singida.
Au mchukulie serious mpinzani.
Tuko serious, timu yenyewe nimeifuatilia sana kwenye YouTube. Haiko vile. Yaani ni timu ndogo ndogo sana kule kwao.
Ndio, lakini kwa Pyramids hao.
Hawa wamemtoa Paramidi, wamemtoa huyo huyo mjinga. Paramidi mwenyewe mimi nimempiga hapa.
Ulimpiga.
Mimi nimempiga hapa, umesahau? Nimemchapa mimi yule. Nimemchapa, nimemalizana naye, nimempiga sasa. Kwa hivyo hakuna kitu cha ajabu. Mimi yule namuona kama naenda kucheza na Singida.
Na usauzi wake namuona kama anacheza na Singida. Sioni kama anacheza na timu. Kwanza naishukuru sana GSM. Kitu cha kwanza nashukuru GSM kwa sababu toka nizaliwe na ukubwa wangu sijaiona fainali ya Yanga, ndio kwanza mwaka huu nimeiona.
Acha utani.
Sijaona nani, sijaona nusu fainali. Ndio kwanza nimeiona. Namshukuru hata nikifa nikitangulia mbele za haki fainali nimeiona. Nilikuwa sijaiona. Nilikuwa najivunia nimeiona fainali.
Unajivunia.
GSM ametuletea timu nzuri mpaka tumefika fainali. Yaani nampa buga zote na nampenda mwanangu Garibu, mwanangu.
Unawaambiaje wachezaji kutoka katika mchezo huu?
Nawaambia wachezaji kwa kweli, wachezaji wangu nawapenda wote. Wachezaji wangu nawapenda wote. Wachezaji wangu wanajituma, wachezaji wangu nashangaa sijui aliniangushaje kwa Simba. Najiuliza hicho kitu mpaka sipati jibu.
Mpaka leo
Mpaka leo bado najiuliza. Haki ya Mungu najiuliza sana. Timu yangu na ile timu ya Simba niliyoiona jana wakati inacheza kule Mtwara, sijui tulishindwaje. Najiuliza walipuliziwa dawa, najiuliza walilishwa nini, sielewi mpaka sasa hivi. Lakini timu mimi ninayo tena ya kutisha, timu yangu iko vizuri, naiamini. Namshukuru sana Garibu, nampigia saruti mwanangu. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe uhai. Sijawahi kuiona fainali na nimeiona fainali, nusu fainali nimeiona, nusu fainali nimeiona.
Pengine fainali mtaishuhudia Young Africans.
Mimi naona kama tunachukua kombe. Tunachukua kombe. Tunachukua kombe. Kwa hivyo nashukuru kwa hilo, kwa kuchukua kombe nashukuru, tunachukua kombe.
Shukran sana mama.
Asante, nashukuru.